Kenya imesema haina mpango wa kulipiza kisasi dhidi ya Tanzania kufuatia marufuku ya hivi karibuni ya wageni kushiriki katika biashara ndogo ndogo. Waziri wa mambo ya nje ya masuala ya diaspora, Musalia Mudavadi, alisema mbele ya kamati ya bunge kuhusu ujumuishaji wa kikanda kuwa mazungumzo ndiyo njia bora ya kutatua mgogoro. Alisisitiza kuwa Kenya haina mzozo wa kidiplomasia na taifa lolote na kwamba serikali imejitolea kushirikiana na majirani kwa amani na kuheshimiana. Mudavadi alisema masuala ya biashara yanayokwenda kinyume na sera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamewasilishwa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na kushughulikiwa. Hatua ya Tanzania inatarajiwa kuwaathiri wafanyabiashara wa Kenya na kusababisha hasara ya takriban shilingi milioni 90 iwapo itatekelezwa kikamilifu. Pia alisisitiza umuhimu wa kupunguza vikwazo na kuanzisha mifumo ya ujumuishaji mseto na kufungua fursa zaidi za kiuchumi. Waziri wa Ustawi wa Afrika Mashariki, Wycliffe Oparanya, alisema vikwazo vya Tanzania vinahujumu biashara miongoni mwa wananchi wa EAC. Alisisitiza kuwa upatikanaji wa soko ni muhimu kwa watu milioni 300 wa eneo hilo ili kunufaika licha ya vizuizi. Takwimu zinaonyesha thamani ya biashara kati ya Kenya na Tanzania kufikia dola za Kimarekani milioni 900, sawa na shilingi bilioni 140 za Kenya au shilingi trilioni 2.3 za Kitanzania, ikionyesha umuhimu wa kudumisha uhusiano wa kibiashara na kidiplomasia kwa manufaa ya pande zote mbili.